Ugomvi unakaliwa, umesikia kiti.
Bwana karibu.
Na ameshakaribia.
Bwana, mimi nimekuita hapa, kuna mambo ambayo yamenitokea, yani sielewelewi tatizo nini kuhusu wewe na yule jamaa yule Kacha yule bwana yule Kacha. Mna tatizo gani?
Kacha wewe kwambia nini?
Kwanza kuna kazi ambayo ilikuwa imetokea, inabidi tukaifanya. Sasa nikamwambia kwamba inabidi tumshirikishe yule jamaa Tosha, unaona? Yaani majibu aliyotoa, alivyofoka, yaani kwa kweli hata mimi nimeogopa. Ndio maana nikakuita ili uje uniambie angalau kidogo tu.
Hawezi kukupa majibu mazuri. Kwa sababu mimi na Kacha yani ni hadithi ndefu sana.
Sasa ndo nataka nijue tu kidogo ili angalau niwaite wewe na Kacha niwashauri, maana nyie nyote ni marafiki zangu.
Sasa bwana hapa, yani hata kama nikisema nikuhadisie, yani itakuwa ni sawasawa kama yule moshi unaotoka katika ndege ule ndege nini? Ndege Urusi ile. Moshi mrefu ndo hadithi ya mimi na Kacha.
Nigusie hata kidogo tu.
Kuna jambo lilitokea kati yangu mimi na Kacha.
Mambo gani?
Ese mwanangu, unajua kiukweli sikutegemea kabisa kama naweza nikapata kazi, maana hali niliyokuwa nayo. Ese ni hali ngumu sana ndugu yangu. Acha.
Unajua bwana, sisi watu tuliozaliwa katika mwezi wa 7 kuja mpaka mwezi wa 12. Unajua sasa kutoka mwezi wa 7 kuja 12 hapa katikati hapo.
Yeah.
Sisi bwana tuna akili sana. Tena sana.
Hapo hapo si katikati. Wa sita wa saba pale katikati, na katikati ndo anasema katikati, kati ndo patamu.
Ndio. Unajua kwanza sasa hivi kwa sababu nina simu mpya. Yaani siku hizi madili yanaingia tu. Madili asubuhi dili, mchana dili, dili naingia natoka, naingia natoka. Yani
Na hivyo ndo vizuri, maana mimi kwa hali niliyokuwa nayo nilikuwa sikutegemea kama pale naweza nikapata kazi, alafu tena sasa. We noma rafiki yangu. Watu wote yani wanakusikiliza wewe tu.
ni hatari.
Wewe. Eh?
Umeona muda wote yani pale mimi wakaa mimi nawapigia story tu. Piga story, wao wanapenda story zangu tu. Mpaka jioni mimi safi kabisa.
Ise safi sana. Yaani mwanangu wewe acha kabisa. Maana upepo ulikuwa sio, upepo ulikuwa unavuma vibaya. Hata kama nimemkanyaga sijui mdudu gani, kuna mdudu anasema mwenyewe ukimkanyaga yule, unaweza ukajikuta unataka kwenda Morogoro ukapanda gari kwenda Zanzibar.
Mvunja jungu yule. Mvunja jungu. Alafu sasa umeona kuna huyu jamaa huyu wanamuita nani huyu? Nani huyu? Zungu.
Wa pale pale ndio.
Zungu hata anambia bila nataka nikuchukue nikupeleke South Africa wewe ukabebe madawa. Akaona
Acha. Acha.
nikaona haya masuala ya kupasua na tumbo haya.
Hiyo kazi haifai ndugu yangu. Hii dunia sasa hivi imekaa tofauti, sio duara tena. Unajua dunia sasa hivi imekaa, wanasemaje? Sijui mraba, sijui mstatili, sijui imekaje kaje, sijui ile inakuwa pembe tatu wanahitaji vile.
Kiingereza au Kibantu?
Lugha ndio hiyo hiyo inaitwaje pembe tatu ile nini?
Triangle.
Ndio imekaa hivyo. Kwa hiyo acha ndugu yangu, utapotea. Tufanye kazi ngumu hivi hivi. Acha kabisa, afai. Achana naye.
Kitendawili. Shule vipi?
Safi.
Shule unafanya vizuri. Maana ujue mimi na baba yako huyu. Sisi shule tulikuwa tunaagizwa yale manini yale. Mavisoda yale. Unafunga hivi kama cheni au vijiti kwa ajili ya kuhesabia. Hisabati unapata ngapi?
Kuanzia 30 kwenda
Ha, 30? Ah! Wewe hela ya shule unapewa basi kabisa. Mimi na baba yako huyu sisi hatari.
Sisi shule hisabati 100, Kiingereza 100, maarifa ya jamii ni very simple to write 100 kabisa. Stadi za kazi ndio usiseme.
Kweli?
Tunapasua. Muulize baba yako huyu anajua. Tulikuwa tukiagizwa mifagio sisi shule. Tunaleta mifagio ya kupita darasa huko na huko. Tunaandikiwa katika ripoti, walioleta mifagio mizuri shule ni Tosha na Kacha. Sisi tulikuwa tunatisha. Sawa? Soma bwana. Kacha. Twende bwana. Nampa mambo ya shule tendawili. Soma bwana.
Safi, ila umempa elimu nzuri, ila mengine naona kama vile umezidisha. Kwa sababu mimi nakumbuka wewe ilikuwa uonekani shuleni mpaka kile kipindi cha umitashumta. Kulikuwa kuna kipindi cha umitashumta, sasa hivi hakuna. Na huyu kipindi alichokuwa nakipenda kuliko vyote ni kipindi cha mapumziko tu. Sasa ila we usome, usiwe kama sisi. Sawa? Nakwambia kabisa hivi.
Soma. Soma kwa sababu siku hizi maisha sasa hivi yamenyoka, yamekuwa hivi kama Instagram. Tuondoke. Bwana hapa leo panalika hapa.
Ah, kuliwa hapa leo. Wewe ulikuwa umezoea ukitoka huko kazi yako unakuja tu hapa kwa chobwe chobwe unachobwea. Leo hapa hamna kitu. Mama kitendawili kaondoka hapa na kitendawili. Wamekwenda huko kwa shangazi yao. Wanamtoa mwali huko kwenye ngoma mpaka Jumatatu.
He. Nilishazoea hapa tena mwenyewe mtoto wa kiume nikitoka zangu huko nimezunguka na kuja kupozea njaa hapa napiga mitungi yangu.
Hey, mpaka Jumatatu. Mimi nilikuwa napiga mahesabu hapa nitoke nije kwako nije kudoea, maana mimi na kupika ni vitu viwili tofauti.
Sasa bwana ndugu yangu nimepata kazi.
We.
Kanipigia simu mzee Mabolero almaarufu mzee Kunogeza. Anambia bwana kuna kazi. Mimi nataka watu wapiga ngoma. Nikasema we siwezi kuchagua kazi.
Kweli.
Akasema hapa kadiskasi nikasunguti, kasema Kacha. Kacha na nilimuonaga anapiga singenge.
Bwana unanikumbusha mbali. Alafu mimi fundi. Mimi fundi.
Sasa anasema hivi leo usiku wanakesha. Kesha usiku, kesho wanaweka wapi watu, wanaweka watu nani? Wana watoto suna.
Jandoni kwa lugha nyingine yepesi.
Ewa. Kwa hiyo hapawezi kukaa hivi hivi, lazima pale watu pale panoge.
Ah! Safi sana. Unajua nilikuwa na wazo ama kitendawili kaenda huko. Alafu sasa yule mwanamke mna mwingine kakataa kwenda na mimi. Sijui huko alikuwa na mpango gani, lakini kumbe mpango juu ya mpango. Hapa yeye aende huko na mimi nakwenda kukesha huko. Alafu hilo goma hilo. Hilo goma hilo. Huwezi kulicheza kama hujui kutupira. Unajua maana kutupira? Yaani lazima ukicheza unafanya hivi kwanza. Ndoli hujajua.
Hivi mimi nakuuliza ukielewe.
Naam.
Hivi siku tatu hizo umenionea Kacha? Yaani jana juzi au tarehe asubuhi asubuhi hujamuona?
Kacha kusema kweli nina muda mrefu sijaonana naye.
Na niko na issue naye muhimu Kacha.
Sasa labda nikusaidie kitu kimoja. Kama unataka kuonana na Kacha, mtafute Tosha.
Ah, Tosha yule mshikaji.
Yani ukishampata Tosha, basi Kacha umeshampata.
Asibaridi mwanangu.
Poa, haina shida.
Fresh mwanangu.
Bwana fresh.
Ehe, tena bwana nilivyokuona. Mwambie swaiba yako Kacha. Mwambie ndugu yako Kacha anatembea na mke wangu. Nitakuja nitamchinja na ushahidi ili ujue kama kweli nikosea sana ile swala hili. Natembea na ilipanga ili. Yaani humu ndani kuna neti na shuka sababu mimi muoga wa mbu. Nikishamchinja yani tayari. Nimekata vipande na hata kichwa chake na panga mimi mwenyewe naondoka kwetu. Sababu mimi muoga wa mbu, humu ndani kuna neti na shuka tu kwa ninapokimbilia.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Sasa wewe aliyekwambia maneno hayo ni mkeo ndo akakwambia kwamba bwana mimi Kacha ananitongoza, Kacha anampenda, au nani aliyokuambia wewe habari hizo?
Sikiza kwa makini.
Mtaa mzima wanajua kama Kacha anampenda mke wangu. Alafu kitu kingine nimekuta message katika simu ya mke wangu za kuhusu Kacha. Ni namba Kacha mwisho 15.
Huo uongo, kwa sababu sasa hivi Kacha anatumia namba yangu mimi, simu hana.
Sikiliza, usinisumbue. Tena usinidanganye, mimi ni mtu mzima na akili zangu nimeshafahamu. Mimi na akili zangu timamu. Ina maana najitambua. Simu iwe yako, simu iwe yake. Message kazi nimekuta kaeka message na vimoyo moyo vyake. Moja ile sijui nini nakupenda, sijui Maimuna, mimi najua wakufa na kuzika. Ina maana sina akili. Yaani mimi nimekuwa fala. Unajua maana nimetoa wapi? Nimetoa gharama nyingi za kusoma. Msikilize.
Mimi bwana sikiza, sawa, mimi najua, sawa? Kwa sababu la Kacha la Kacha la kwangu la kwangu la Kacha.
Safari hii lazima nimchinje. Yaani sio ama zake ama zangu, hizi ama zake yeye tu, sio zangu mimi.
Huo uonevu kwa sababu sawa, Kacha ninavyomjua mimi Kacha na la Kacha la kwangu la kwangu la Kacha. Kacha hawezi kufanya ujinga kama huo.
Yaani wewe mliu, mimi sina akili maana. Mimi mliu sijui kusoma, si ndio?
Na nyinyi wanakijiji wa hapa mnatuonea wivu kwa sababu mnaona mimi na Kacha tupo Beneti, tupo Pea, tunafanya mambo yetu yananyoka, mnatuonea wivu. Huo wivu vitu vibaya.
Namalizaje? Ujumbe mwambie mwizio. Nishamaliza hivyo.
Si umenipa ujumbe?
Mfikishie.
Sawa.
Tena mwambie mwizio, unasemaje?
Huo ujumbe utafika. Na taarifa hii sio kwa Kacha tu, taarifa mimi naanza kuipeleka kwanza kwa mjumbe, serikali ya mtaa, napeleka naenda mpaka kukata RB polisi, kwa sababu wewe uwezekani utembee na panga kumsaka Kacha kisa mwanamke yenyewe umemtoa huko wapi, wapi huko Kilwa huko mwisho Maguruwe huko.
Uweze kunisumbua. Uweze kusumbua mimi ng'ombe. Na lazima nimchinje Kacha. Yaani mimi kwa chungwa mke wangu. Haiwezi. Yaani aende kwetu apige mashine. Yaani mimi hata kama mwanamume mashine sio hivyo.
Kacha we! Leo nimepatikana.
Mbona unanizingua wewe, kuna nini?
Leo nimepatikana leo. Nakwambia watu wabaya. Hapa nipo hoi.
Kulikoni tena Tosha, mbona unanizingua?
We bwana umeabananga.
Kuyabananga yapi tena?
Nimekutana na nani huyu fundi baskeli huyu Mwaka. Mwaka nimemkuta amekuwa mwekundu. Mwaka amevimba. Jicho limemtoka kama mabomba vile.
Haya, niambie.
Yule bwana fundi basikeli yule anasema unatembea na mke wake.
Mke wake?
Nikamwambia Kacha hawezi kufanya jambo kama hilo. Mimi na Kacha damu moja. Yule bwana anakwambia amejipanga na ana begi, nasema nitakapomkuta Kacha ama zake ama zangu. Nikajitia utemi, kanikimbiza nakwambia anapanga baba kona cha nini kufa. Mwanaume kaingia mitini.
Tosha, wewe na mimi na wewe ni ndugu. Na mimi na wewe unajua vizuri hakuna ninachokuficha.
Ndio.
Hata kama nguo ya kwanza kuvaa na ya mwisho kuvua niwe nimenunua mpya, unajua wewe.
Ndio.
Sasa mimi nakufichaje mke wake? Mimi sikufichi, sijawahi kumtaka, sijamtaka na wala simtaki. Kwa hiyo yeye anavyosema, yeye kanifumania, nikakimbia ama nini?
Kasikia maneno kwa watu. Halafu kaona kopa kopa katika simu ya mkewe.
Sikiza nikwambie, unajua yule hana akili. Alafu na yule mkewe sijui kamtoa Nyabange huko sijui wapi sijui Mkiringo. Yule kwa sababu siku moja amenikuta pale dukani pale kwa nani pale kwa baba la baba pale. Amenikuta pale mimi bana shemeji, simu iniwekee vocha. Mimi nikachukua nikamwekea vocha. Akaandika message, bwana tuma message kwenye namba hii. Mke wake atajua yule hajakwenda hata darasa moja na wala kusoma hajui yule. Nikatuma message. Usione kimya, mume wangu akinipa ruksa nitakuja. Nikaona tena message nyingine na vitu vingine vinakuja. Ila mimi nikaona kabisa, nikajua huu mchepuko. Mwanamke anataka kuchepuka huyu. Lakini nikaona ya Ngoswe, mwachie Ngoswe, mimi hayanihusu. Nikauchuna kimya, nikayafutika futika kwenye uvungu wa moyo wangu, nikayaficha kimya.
Sasa mbuyu umekuangukia wewe. Ama zako ama zake. Anatembea na panga, yani anatembea na machete. Anasema atakuchinja. Na neti ameweka katika begi, amejipanga.
Sasa yule
Kampigia magoti uombe msamaha, yule sio mtu mzuri.
mimi siwezi kumpigia magoti. Alafu sasa yule hawezi kunilisha alamu ambayo mimi sijala.
Unajua nimezunguka katika mtaa huu kote, huko kote nimezunguka, sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Na wewe nakufananisha na wanawake kadhaa, tena sio Tanzania. Yaani wewe jinsi ulivyo kama Kajol ya Galawali, Karisma Kapoor au Raveena Tandon. Yaani wewe mzuri. Ndio maana nataka nikuoe.
Unataka unioe? Yaani wewe, masuala ya kunioa, yaani hata leo uwahi katoe barua tu unanioa, lakini mambo ya kuchezeana huku mtaani, sijui leo uko na bwana wangu, sijui
Acha.